Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Ete wananchi bachima. Nashukuru sana bandugu chetu bose achima aboko gisi bimwalujitolea wacha iungana juu ya tushirikiane kuimalisha hano achi kama tunikombela asa kwanza hao achi. Nashukuru mwami na bobe bakapita bose gisi mwalujitolea ikwacha icho ita salongo nalo mwana kalo mulusuku bakapita icho ita salongo balujitolea bene mabo mato balujitolea wetu mwana jile balujitolea betu bana baboko bale umalo abo bange butumwa bo nchango wa sima batu bose twakanya kila mtu meme wetu mwana wa omenyonga luchanga ke mchango wa sima bibyo kila mtu walu ita wake mchango twakanya sana na lono lusuku bechu benyewe twachomona ache itabele tabele lungu pamona kabisa enwelalo ebetele ya serikali taala ajabu teta enawo na enabele na bije labda ya manga sana nalotenjwana tabile bibyo.
Ndio.
Lakini ometo makala twabasha itabele. Nafikiri eyo itu twakanya sana ano achi na ato tende Swahili bano bange babwana bale ubaungwe ungwe tibibyo. Tunashukuru sana wandugu wote wa Kazimia kwa ushirikiano ambao mlionyesha kwa ajili ya hii kazi. Haikukuwa rahisi, na nafikiri kama Mungu anaweza katujalia, tunaendelea kwa namna hii, tuko na uwezo wa kufanya zaidi ya hii, kwa sababu mnavyokiona hii kilalo haiko chini ya mita 14. Kiendelea na hii ushirikiano, tuko na uwezo wa kufanya zaidi ya hii. Ese ebalo, tunashukuru watu wote waliojitolea. Tunashukuru kamati iliyosimamia hii kazi, kwa sababu kuna kamati zingine hata unaweza ukawa na uwezo lakini kamati inakutrairi, haiko vile. Lakini kamati hata tupongeze hata kwa makofi, ilifanya kazi kubwa sana. Tunashukuru wananchi kibinafsi, wa ndugu zetu ambao walichangia kwa hii kazi, vile Dr. Jean, mtoto wetu Omenyo, watoto wetu akina Munga ambao wako Ulaya, watoto wetu wa Kabogo ambao walijiunga na sisi wote kuchangia hii kilalo pia, na wote labda tumesahau kutaja jina ya kila mmoja, tunasema tunashukuru sana kwa leo. Tunaona kazi ambayo ilisimamiwa, tunaona kazi ilitumikwa na sote tuna uwezo wa kupita kwenye hii kilalo, sawa. Kwa hiyo leo tumekuja sasa kukata riba ya hii kilalo ili watu wawe huru waanze pita, hatutaliwa tena na mamba, sio kweli? Hatutaogopa tena kutembea usiku kwenda Kabogo wala kwenda Kazimia. Mimi nafikiri na huu mradi hautaishia hapa. Lengo letu ni hii mradi, ni hii njia ifike Nguma, sawa? Kode ya mboka, kode ya mboka. Asante. Mbele hii kata tosangua mwamia unga tende yake engi.
Kaitabile itabile lunge nama makore sawa tamwe motenda bao ao lunge na shungwe ni bono elalo lunge ushile muchumi ninywa lunge na tena ni bubi malungu mekela kela lenju ifumu batona bale kankanya naola mpaka waine nalenga alenga masango ifumule batona bale kankanya yetu isivyo muchingene nake nalaila ni bubi olose enjilo ngitere yash euke pesha shile benyi iyalo bwila anu kumanyoko hale benyi iyalo bwila anu kumanyoko hale shataka mchezo ino pesha ino la yetela mwenyewe atela babeni ino no walo tangala ino tushile na chef de secteur bechi ya ula tushimo chocho wato anya tusangalia au tenda au tenda au tenda au tenda chef wala tenda wenu na tenda bene bene peshi na mama kole manga alama aimanya niona mama kole biso embo batu isambole i moto yu moto ule kunya tabino mwaula na bado Ine ya mbolole niwe tube imo bana bachima. Tube imo apani sewa sewa. Eh? Na noma bene mtu yake no binono muli bitumanga. Tumungo bitumanga tubo chwabula bula bitumanga bashinwa bao chwa oni. Bao chwa bitumemanga oni. Kwa hiyo nataka ni wewe. Eno yatendo ni barabara echonubi. Barabara mwana wangu anatenda ni barabara e. Oso mwana wa chima barabara yuma tu hano mpaki olaya anchibaki tokabuwe. Wana ema tu no opika majidu shino chino zuku ni shinam. Teta bere. Tabere longe. Bo kade.
Asante.
Bimukyo.
Bana nani? Bado. Topika kike. Awami. Laani sa laani nam nimbe mwake mfuko to mfuko. Namma mwami ukyo nambe amfuko. Ilalo en.
Kama wewe wa mwana mfuko tungita michezo.
Mshamaki.
Kilalo mwake anatamkia na kusema kama chochote ambacho si nia njema kitakachofanyika
Ekera
Ange.
Mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa kwa Bennett nasi na siku ya leo imeweza kuzinduliwa rasmi daraja hapa la mto wa M'chibaki na pikipiki watu tayari wanaanza kupita kwa siku hii ya leo. Tutakwenda kujana naye mbunge mchaguliwa kwenye tarafa la Fizi, tutakwenda kuambia na namna gani ameweza kufanikisha swala hili. Mjambo.
Jambo ndugu mtangazaji.
Labda ungeweza kujitambulisha tena.
Ndio, ni Honorable Peshi Mtengya Prince, député provincial mchaguliwa wa Fizi.
Na tumeona siku ya leo umeweza kufanya uzinduzi rasmi kwa daraja hili la M'chibaki. Jambo hili umeweza kutuambia vipi na umeweza kulifanikisha namna gani?
Ndio, nafikiri umeona mwenyewe daraja ile haikuwa kazi rahisi. Mto huu ni mto ambao umesumbua wakaaji wa kijiji cha Kazimia, Kabogo. Umetusumbua miaka mingi tangu kuzaliwa. Watu walikuwa wakivuka ndani ya maji, wengi wamepoteza maisha hapa, wengi wamekufa kwa ajili ya mto, wengi wameliwa na mamba. Na hata hivyo watu wakafikiria kuanza kuweka mitumbu. So wamama wakawa wanahangaika, mtu kwenda shambani analipa 500, kurudi 500, ilikuwa ni usumbufu mkubwa. Kwa hiyo nashukuru wakaaji wote wa Kazimia, wakaaji wote wa Kabogo, wakaaji wote. Nashukuru mashefu wetu wakapita jinsi walivyokubali, tukafanya ushirikiano ili tujenge kilalo hii. Na kazi hii haikukuwa rahisi, nafikiri unaiona ni kilalo cha mita 16 na ina maana sio rahisi, lakini kwa ajili ya mchango, kwa ajili ya umoja wa wakaaji, acha tushukuru wa ndugu zetu kama vile Dr. Jules, kama vile watoto wetu Omenyo, kama vile watoto wetu wa Kabogo ambao wako Ulaya, kina Munga na wengine, jinsi walivyokubali kunichangiza na kunipongeza kwa ajili ya kazi, na kweli leo tumeifanikisha. Nimeshukuru shefu, naona leo tunakuja kuinaugure kwa kuruhusu watu waanze kupita kwenye kilalo, na lengo letu zaidi ni kwa sababu umeona pikipiki sasa zimeanza kupita. Mtoto wa Kabogo alikuwa akiona pikipiki kama hadithi. Leo anaanza kuona pikipiki na kufika Kabogo na mpaka Nguma, tunafikisha huu mradi mpaka Nguma. Kwa hiyo nimeomba wandugu wote ambao wana moyo wa maendeleo, wana moyo wa huruma, tunashirikiana ili kazi hii inachobaki sasa ni kilalo ya Nguma, ya Luuti.
Ya nani, ya Lukunga, ya mto Lukunga. Kwa hiyo gisi tumefanikisha hivi kilalo ya Lukunga haitatushinda. Tunataka tuanze mpango nayo, tuangalie namna ya kufunga ile kilalo ya Lukunga ili pikipiki zisiwe tena na usumbufu kabisa kufika Nguma. Hivi zinafika, lakini bado zinafika kwa usumbufu fulani fulani. Lakini tukimaliza ile ingine kilalo ya Lukunga nafikiri pale usumbufu utakuwa umeisha. Na mimi kwa maono yangu naona kujenga kwetu ni jambo la kawaida kama watu wanashirikiana, kwa sababu wakati wengi walifikiria kama hadithi, leo umejisikia pikipiki. Kwa hiyo wengi walifikiri kama hadithi tu, kama kilalo hiki hakiwezi kikafanikisha, lakini tumekiweza. Kwa hiyo nina uhakika mambo yatakuwa vizuri kama watu tunakubaliana kushirikiana.
Na tukiwa wakati huu wa kampeni, wote tunajua, unaweza ukatoa wito gani kwa raia wote wa Kazimia mpaka Nguma?
Ndio, najua tupo wakati wa kampeni, na tukisema kampeni na maana tunakuja kuambia raia sera. Nafikiri mimi vile kama mwanabunge Peshi, sijui sera gani naweza nikaambia tena wandugu zangu, wenyewe wanajionea na macho kwa ile ambayo tunaifanya. Na mimi nawaambia watu tuwe macho. Tuko wakati mbaya, kwa sababu ni wakati wa kila mtu kuja kujipendekeza kwa namna yake au nyingine. Raia yetu iwe macho. Tunakuwa na experience ya uchaguzi. Tumefanya uchaguzi wa 2006, tulifanya uchaguzi wa 2011, tumefanya uchaguzi wa 2018. Wenyewe wanaona kuna mabadiliko ama hapana. Nafikiri mambo ambayo tulikuwa tuyaoni leo tunakuwa tunayaona, kwa sababu sisi wapeshi wa ndugu zetu walikubali wakanichagua na kuwa mwanabunge na kuwa huko. Leo mabadiliko wanayaona na macho na wanayapapasa. Kwa hiyo yale mambo yatupatie akili ya kufunguka macho, kwa sababu kama hatuangalii vizuri, tuko na namna kuliko tusonge, tuko na riske ya kurudi nyuma kama watu hawaoni mbele. Na alika wa ndugu zangu, tuwe macho katika uchaguzi huu, tusipoteze ili jina ambalo tayari tuko nalo. Tuangalie namna ya kuliproteje ili tufanye vingi zaidi. Leo tunamaliza M'chibaki, kesho macho yanakuwa sasa nani Lukunga. Hatutayaweza kama hatushirikiane, lakini tukidanganywa, tukipoteza kwenye uchaguzi, ina maana sisi wenyewe tumejipotezea. Nataka nikumbushe pia, umeona huu mradi wa kilalo, kwa sababu kuna wengi labda wanaweza wakasema kwa nini Honorable Peshi anajenga kwao tu, sio kwetu tu.
Ndio.
Katika muhula huu mimi sikujenga nyumbani kwetu tu. Ni kweli tumejenga vingi, hivi tunaendelea na safari. Tuna mradi pia wa centre de santé huko nani Kavumbwe.
Nguma. Kavumbwe.
Huo nao tumemaliza. Tuna mradi wa Nguma nao tuna centre de santé. Hivi ninavyoongea na wewe tayari wako wanapiga manjanja. Sasa hivi wanapiga manjanja, tutafika pale tutajionea na macho, tunaenda na wewe. Pia sio kwetu tu, ukienda huko sekteri ya Tanganyika unaenda Lusenda, utakuta pale nimejengea wazee, kuna nyumba nimejengea wazee tunaita Lubunga ya wazee, kawa tumewajengea pale. Ukienda huko Misisi utakuta pale tumewajengea masomo iko pale, kwa sababu mtu ambaye hajui nyuma ya hiyo tumeenda pale Kikonde hivi nao tuna mradi tunajenga nyumba ingine, tukwajenga nyumba ingine ya maternity pale Kikonde. Siishie hapo, hivi wende Mwayenga sasa hivi simenti tena ilifika jana, nako tunaendeleza mradi wa kujenga salle d'operation na maternité. Ina maana watu ambao hawajui wanaweza kafikiri labda Peshi anajenga kwao tu. Hapana. Tunajitahidi kuonesha watoto wa Fizi kwamba tunaweza tukishirikiana kwa pamoja. Na muhula wetu huu, umri wetu ndo umri ambao unastahili tujenge kwetu. Kwa hiyo kwa umri huu ninawaalika wa ndugu zangu, kupitia umri huu tufanye kile ambacho tutakiweza kwa ajili ya maendeleo ya kwetu. Tusitegemee mtu mwingine kuja kutujengea. Ni sisi wenyewe kwa ushirikiano tuna uhakika tutajenga vingi.
Asante sana, tunakushukuru sana.
Tunatoa shukurani kubwa sana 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 kuona jinsi mtoto wetu kama vile mbunge tena amekuja kufanya kitendo kikubwa kabisa hapa. Kwanza huyu mtu wa M'chibaki ni mtu ambao uko danger sana. Wanafunzi waliliwa na mamamba hapa, wakaaji wanaliwa na mamamba.
Lakini kwa siku ya leo tumepata nafuu kabisa kuona kilalo kimejengewa hapa kwa ushirikiano. Mimi nimemwambia kwa upande wangu, nimemsukuma tena mbele katika muhula huu, tuendelee kumchagua mtoto wetu kwa sababu kuna mengi kule mbele ambayo atakayoyafanya. Hiyo ndio napenda kumsukuma mbele, na wakaaji wote wa Kazimia na Kabogo tumuunge mkono, tumsukume mbele tena.
Sema kama mimi namshukuru mbunge wetu anaitwa kwa jina la Peshi Mtengya Prince. Numero yake au namba yake ni saa 77. Kwa kweli tumemshukuru ndugu huyu, ni mtoto wa huku, tumemshukuru kabisa kwa kutukomboa kutengeneza kilalo hichi. Kwa kweli tulikuwa nahangaika kweli kupita maji, kuingiza mtu nani pikipiki kwenye mtumbo, kwa kweli tulikuwa nahangaika kweli
kwa ajili ya kuweza kufika Kabogo.
Kufika Kabogo tulikuwa nahangaika, na kupitia hiyo tunamshukuru sana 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 sana.
Na mradi anataka nyewe waendesha pikipiki mwe mnafika mpaka Ngoma. Swala hili umeweza kulipokea namna gani kwa upande wako?
Yaani hilo kama tunaweza kuanza hata leo tunaweza kwenda.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.